Leo tuko maeneo fulani. So guys, kuna kitu ya kushangaza sana imefanyika hapa Kenya, na nimeona ni vizuri wambea niwapeleke mahali imefanyika, kwa sababu tumesikia story mingi ya hii shimo ikitrend. Juzi ukiangalia kuna mwanaume pale ana trend sana pale kwa Twitter, amekuja kwa hii shimo, alikuwa anapita. So akipita alitokelezewa na mama mkubwa, mama mwenye ako na matiti moja. Nitakuwa nikiwaletea huyo mbaba awaelezee hiyo story, lakini tumesema leo lazima tuende tuone hiyo place vile inakaa. Sijui director wangu kama unaweza waonyesha hiyo place vile inakaa. Hii place ukiangalia place yenyewe iko na 80 years, na kwanzia 80 years hii place ni shimo kubwa sana. Hii yote unaangalia ni shimo. So director wangu is okay, wewe unaweza waonyesha mimi mahali niko, mahali nitawaonyesha. Ndio hiyo story iko hivyo. Hii shimo iko na 80 years. Na 80 years huyo ni babu yangu. Hata babu yangu hajafika hata 80, but babu yangu nishapoteza babu yangu. Wase, achani niwaelezee hii story vile iko. Kuna mbaba alipitia hapa juzi mwenye mkiona na trend pale kwa mtandao. Then alipita kitu kama saa 3 ya usiku. Alitokelezewa na mama mkubwa. Mama mkubwa ako na matiti moja. So tukasikia hapo kuna majini, kuna nini, kuna manyoka kubwa kubwa. Kwanza acha nikae vizuri. Director unaweza songa songa hapo ndio at least nisimame hapa nisiumwe na nyoka. Nyoka ziko hapa mingi. Hapo kuna nyoka mingi tena zile kubwa. Watu wangu acheni niwaambie hii kitu ilinishangaza. Ilinishangaza kwa sababu kuna vile utapita tu place wewe unatembea zako, alafu mama anakutokelezea anakuambia we ndio usikiangi. Huyo mama alimwambia we ndio usikiangi, tushasema hapa hakuna kupita na we unapita hapa. He, director unaweza waonyesha vyote, waonyeshe tu vile iko.
Mm.
Ndio hiyo place yenyewe, ndio hiyo iko hivyo. Manyoka zimejaa hapa, zile manyoka kubwa kubwa. Na hii shimo guys, hii shimo acheni niwaambie, iko na 80 years na hii shimo inaweza ingia ghorofa.
Wameona.
Director, inaweza ingia ghorofa ngapi?
Ai, ni kubwa.
Ni kubwa, ni deep sana. Hapa juu unaona hii sio nini, hiyo si hizo vitu zimemea hapo. Hizo, hiyo ni maji, maji imejaa hadi hapo. Hii shimo inaweza ingia ghorofa I think ni 50. Hii shimo ni deep, iko deep sana. Hii ndio shimo deep in Kenya. In Kenya, hii ndio shimo yani ile deep. Kuna mawe zinatoangwa hapo zenye mnaona nyumba mnajengewa nyumba nazo wanatoanga hapa. So guys, acheni tu niwaambie kitu moja. Hii kitu nayo ilinishangaza. Hakuna vile msee atapita.
Ukweli.
Sema yote. Sema yote.
Okay, unaweza salimia huyu boys wangu.
Kwa majina Spata De,
Pata de.
Ehe.
kuitaje sister?
Mimi naitwa Zubeida ama Fei.
Aya.
Kijana
Lakini thank you.
Yes.
So sijui kama umesikia hii story ina
Uko fiti?
tunapenda
trend hapa.
Gani?
Hii story ina trend, kuna mtu amepita hapa saa 3 ya usiku na akatokelezewa na mama mkubwa ako na matiti moja, akamwambia eh?
Na matako. Na matako. Mbili ama moja.
Bana.
Saa 3 usiku.
Hao wasee wanaua show bado.
Ile bado. Tatu tatu.
Simkuja hata nyinyi msalimiane.
Ah, oya kam.
Ah, sema iko onekana na kamera.
Brother, salimiana man.
Sisi ni masuspect.
Pindua kamera onekane. Ah.
Sisi ni masuspect.
Ana tafutwa au usirekodi kwanza ule.
Ah. Bana,
Oh.
Wewe ni manafeki.
sister si hadi akam kwanza.
Wewe ananga balance.
Sister, si kam turekodi pamoja.
Ai, cheki, hebu nipige.
Ehe. Oh, unaweza salimia mafans basi, wewe uambie wewe
Alafu
Oya.
ni nani.
Mimi ni Spata De hapo.
Mhm.
Ndaki virusi, wetulia.
Tatu tatu, tunaona tuko tatu tatu.
Kabisa.
Eh.
Mhm. Unaishi hii mtaa?
Naishi mtaa tatu ni mbili.
Yes.
Born to ghetto.
Emba, eh.
born to ghetto, life in ghetto.
Alafu hii waambie hii shimo ni deep, inaweza ingia ghorofa ngapi hii shimo?
Gani hii ama ile?
Ishimo haiwezi ingia ghorofa.
Hii
Oh, ile.
Kuna ujinga. Kuna ufala.
Sasa jinuri ala sikikama usha jinuri yani.
Kama hii shimo ni deep hii.
Hii shimo ni deep.
Ai.
Mm.
Sasa estimate ama ni nini?
Alicia.
Atacheki sisi.
Bye, acha si tuende.
Sawa, bye.
Acha sisi tuone.
Sasa umesikia hao wametulia eh? Wangu. So, wametumia bangi. Wacheni niwaambie guys, hata turudi kwa story. Nikiwaelezea vile iko eh?
Mko- We.
Hakika
Lakini huku ni kuzuri.
Ya hii place iko supu. Kitu iko ni vile nini, director unaweza nifuata, ni vile hii shimo ni deep na inasemekana iko na mashetani zinatokelezea hapa, zinatokea watu usiku. Yaani huwezi pita hapa usiku na watu wangu. Mi napendanga kujaribu kila kitu. Na si mnajua mi ni ile msee, mi ni KE. So director,
So unataka kuingia hapo uogopi wewe?
si kuingia eti niingie huko nini, huko ndani. Nataka kusimama hapa nisikizie hiyo fresh air.
Alafu hapa inakaa ni kama kuna kapath, inakaa ni kama kuna watu wanateremkianga hapa, si unaona?
Naelewa? Si ndio hiyo, kuna watu na nitateremka tu hadi hapa ndio nirudi.
Uko serious wewe?
Niko serious. We hapana.
Kwa nini? Kwa nini umeogopa?
We. Nimeona kitu ya kushangaza, nimeona kanyoka kamepita hapo na mimi naogopanga nyoka.
Ah, kuwa serious.
So ukiangalia pale watu wanarusha takataka.
Mm.
Unaona? But hii place iko supu, si ndio?
Ni supu.
Iko supu sana.
Venye kuna vitu za maajabu.
Yeah, kuna vitu za maajabu juu hapa. Samaki zimejaa, manyoka zimejaa, nini hizo mashetani shetani zimejaa. Alafu guess what?
What?
Kuna mti iliingia hapa.
Mm. Ati mti?
Usiku kuna mti inaonekana kubwa. Alafu mchana haionekani. So watu wanashindwa hiyo ni nini?
Hai?
That's why nimewaleta hapa niwaonyeshe hizo vitu za maajabu ajabu. Shimo ya maajabu ajabu.
Mapepo shindwe.
Pepo shindwa, ama niwaombe. Pepo shindwa katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe katika jina la Yesu.
Na pepo imeshindwa yenye inavurutanga watu.
Shindwe. Shindwe.
Guys, acheni niwaambie, director unaweza simama tu hapo mbali unionyeshane. Acha usinizoom, uso wangu kuna vile sijanini sahi. Unaona, nimeamka sahi guys, msijali. So, hii place, director.
Mm. Ni nini?
We. Hii place, okay, hii place ni ya kushangaza kwa sababu tangu hii shimo ichimbwe, tumepoteza watu almost 500 people.
Mm. Mm. Ai.
Yeah, watu 500 tumewapoteza.
Na mbona saa wajafuatilia hiyo kitu like as in
Wanakujanga kutolewa na Red Cross, wengine wana nini, wanapotelea tu hapo.
we? Na tuko hapa.
Wanakuja hujawahi sikia mi hii ni place nimekuja nikachukua video mob nikawaekea kwa hiyo channel yangu. Watu wamekufia hapa.
Na tuko hapa na tuko hapa na tuogopi. Mi naogopa kaa uogopi.
Sasa watu unajua huyo ni mtu anakuja anajirusha. Amekosana na bibi yake ama amesikia mambo ya finance bill imepita, anasikia roho imepanda juu, imeruka juu, anakuja anajirusha hapa kwa sababu unga imefika 300, unga imefika 350.
Anajirusha.
Si unaona vile Ruto anatupeleka.
Mm.
So mtu akisikia finance bill ishapita, ai, kichwa inaruka, anasikia life imekuwa ngumu, anajirusha hapa. But nini waliweka maombi kwa watu wenye wanakuanga na hiyo roho, eti ukikosana na bibi yako kidogo, uko na roho dogo, unakuja unajirusha hapa. Juzi nimewaelezea story ingine ya mbaba fulani, alikuwa ameoa mabibi wawili na wakakosana. Na ako na do, huyo mbaba ako na do. Then alikuja akaacha gari hapa hivi nini, kuna police station iko hapa hivi, iko hapo area. Akaacha gari hapo na alikuwa ameandika kabarua. Yeye akasema gari itapewa bibi fulani, hiyo mali ingine ipewe nini hivyo tu.
Mm.
Alikuwa ameandika tu vile vitu zake watagawana. Baba akakuja akajirusha hapa. Alikuwa baba, alikuwa smart bana, alikuwa mfiti. Niliwaonyesha kwa channel yangu, niliwaonyesha Fay Official TV. Make sure mmesubscribe, nitakuwa nikiwaletea hiyo udaku. Ni hiyo udaku ni mob. Hadi nitatafuta chief atuelezee hiyo story kwa sababu yeye ndiye chief wa hii area.
Anajua.
Anajua na yeye mwenyewe alipata hiyo karatasi na yeye ndiye alichukua hiyo karatasi, but sijui, nitamtafuta tupige hiyo story na yeye.
Mm.
Lakini hii Anita, kitu inanishangaza ni hiyo mti inatokelezea hapa usiku, mti kubwa usiku, na walisema inatokezea saa 6 ya usiku Na asubuhi hakuna.
Mm. Eh, mi sijaisikia kitu kaa hiyo nimesikia na wewe hadi.
Si unaona kama saa hii mchana hakuna. Hebu waonyeshe hiyo place. Saa hii mchana hakuna.
Sina nawaonyesha iko tu fiti.
Hii place inakaa supu lakini
Okay, mamiti zenye ziko zinini, mamiti yenye inaonekana imegrow ni ile ni pale hivi, but msee akiangalia inakaa iko hii place ni deep by the way.
yes. Kuna hii place nayo ni deep.
Ni deep.
Si nimewambia iko na 80 years.
So unajua msee anaweza wase wasidanganywe na hizi nini zimemea. Si hizi ni zile ni umea kwa maji.
Hizi ndio zinamea.
Nilisikanga ukiona nini hizi zinaweza kudanganya.
Yes.
But ushaisikia kwenu mnazitangaje? Makenga mundu.
Ah, hapana, kwetu hatuzitangi hivyo.
Mnazitangaje?
Tunazitanga kuna jina ingine sijaelewi, but kuna jina ingine. So director utasonga, usinizoom sana, wasione macho yangu sijaosha, unajua sijaoga.
We.
Nimesikia hiyo mbele nikasema hiyo hainipiti, lazima niwaletee hiyo story. Fay Official TV, watu wangu, make sure umesubscribe guys. By then nilisahau kuambia niko nominated kwa next inaitwa next nini awards, so nitakuwa nikiwaletea hiyo code, unipigie kura mazee, nahitaji support yenu, mpige kura eh. I think tumebakisha 30, 32 days ndio tupewe hiyo awards, na najua Fay Official TV hamwezi niangusha. Nitakuwa nikiwaletea hiyo code, mnipigie kura. Kura moja ni 10 bob, so unaweza nipigia kura zenye unataka. Ukitaka kupea Fay umwambie chukua hiyo 500 ndio hiyo, piga nini ya 500 ni 50 bob. Yes. Ah, not 50 bob, ni 50 votes. 50 votes ni 500. Nitawaletea hiyo code hapo, ukipiga nitashukuru sana. Supportini msichana wenu Fay Official TV guys. Tuendelee na story yetu. So director, hebu aonyeshe hii mti iko hapa, onyeshe tu hii mti iko hapa vile inakaa kutisha guys.
Iko huku chini.
Iko hapa chini.
Iko chini sana.
Guys, ndio hiyo inakaa kutisha. Wewe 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 jameni. Director, utaonekana? Hebu aelezee kitu. Ndio hiyo, waambie kitu. Tuko fiti.
Niko fiti.
Na wewe uko aje?
Niko fine.
Oh, tumekuja kuchukua hii story hapa. Sawa. Haya.
Mambo ni hao watu wangu. Nakwambia wallahi mimi nimeshangaa. Sijaisikia kitu kaa hiyo tena.
Yes.
Alafu ndo wasee wajue ni place deep. Wacha nikuonyeshe. Unajua wasee wanadhani tu ni asi. Bedha wasee hawaoni venye ni nataka na
Mtu anaweza ona ni place flat but sio flat.
kumbe huku kunakaa vibaya hivyo.
Kuna vitu za kushangaza shangaza hapo. Si unaona?
Wallahi.
We
Kunakaa vibaya though.
sana.
Okay, as in ukijaribu kuingia deep kunakaa vibaya, but ukiangalia tu bila kuconcentrate ni supu, ni place.
Yes. Ni supu. So director, nataka tuingie hii place ingine, hebu tuwapeleke hapa tuwaonyeshe vile hii side ingine nayo kuna mto iko hapo.
Oh, by the way.
Kuna mto. I think njia iko pale. Njia iko pale.
Jesus.
Hapana, usinini hapo. Kuna vitu za kushangaza shangaza hapo. Ukiangalia kuna watu wamesimama huko. Guys.
By the way, sikuwa nimeconcentrate na hii side.
Hii side kuna mto na iko na maji. Unajua hii mto ni gani?
By the way ni ile kuja.
Ndio hii barabara. Unajua hii mto ni gani?
Ah, hebu niteremke.
Inaitwa nini? Ngong. Ngong River. Hii ni Ngong River, man. Teremka polepole. We, watu wangu. Sasa mimi Fei hapa ni kanono kidogo. Kanateremka tu polepole.
Nikiwaambia mkwe slim kama Anita, amtaki.
Shida ni kukula.
Amtaki
Eti mi kitu inanishangazanga, mi unaona na mi sikulangi. Ushaijua hivyo, ushai notice?
Na mi nakulanga na sinonangi.
Mi sinanga appetite. Kama asubuhi mi sijakula na bado niko na sioni nikipungua. Si unaona hiyo maji vile nini? Vile ni mob.
Ni mob.
We, we, we. We, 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 we.
Alafu kuna matope.
Kuna matope guy.
Alafu inakaa kuna watu wanaogeanga hapa.
Woi. Guys, hebu oneni hiyo view yote. Ukiangalia ile side kuna watu. Hiyo maji ni chafu, alafu kuna watu wanaogea tu hapa. But
I think ni machoko. Kitu kaa hii.
yenyewe, but hii place inakaa weird.
Hebu tupande Fei.
Unajua kwa nini? Unajua inakaa weird kwa nini?
Hebu mi kwanza hadi nimevaa open shoes.
Acha nikushike mkono. Unajua kwa nini? Hao watu, so unaona huyo boys mwenye ni kama anakuja huku kwetu place tuko. That's why tunapanda juu, juu wanaweza tuibia simu. Hii place ni weird.
Alafu tuibiwe simu kutu hatuwezi complain. Hatuwezi sasa tutasema tukakwenda.
Si ndio? Guys, tumetoka huko. Hebu angalia hizo birds. Kuna birds ziko hiyo side. But Anita, mi siwezi fika ile place.
Wapi?
Ile place huko. Huko guys, mali nawaonyesha.
Kwa nini?
Hiyo place niliona ikiwa risk sana. Hawa vijana wako ile side ni wezi. Kama wali nini, nilikuwa na wanaume wenye walikuwa wananishoot. Kai, haki nimechoka. Nawaelezea story nikiwa nimechoka. So tukiwa tukishoot, wakajifanya wanaibia mzee mwingine hapo simu. But walikuwa wanataka kutuibia. Guys, acheni niwaonyeshe vijana wenyewe walikuwa wanatufuata. Ndio hao. Ndio hao. Ndio hao. Mi naweza nini? Guys, ndio hao wanatuangalia. Anita, wewe tuende. Tuende, hii place ni weird. Pole. Umenini, umeumia? Hii place inataka tukue na mwanaume juu unaweza fanyikiwa na kitu mbaya hapa na hakuna mahali utawapeleka. Unaona? Hebu enda mbele. We, tumetoka hiyo place. Cheki hiyo mti ndio hiyo. So ile mti yenye nimewambia inatokezea usiku inakaa kama hii, but ni refu, ni refu sana juu hiyo story vile ilipigwa picha, ukiangalia hiyo picha, hiyo mti ni refu sana, ni refu. So unaona vile kunakaa. But hii place ni supu. Ni vile kuna vitu nini weird weird, si ndio? Hii inaitwa aje Anita? Cactus ama?
Hapana, hizi si cactus.
Hii. Nini?
Cactus ni zile zenye zinakuanga na matawi pana. Matawi inakaanga hivi ni kina iko na miba pia. Hizi sijuangi venye zinaitangwa.
Guys, hebu tuambie hii inaitwa aje? Hiyo mti inaitwa aje? Na kuna mti zingine hapa. But hii place ni supu. Alafu hii ingine, hii mti mnaona hapa, hii ni yenye watu wanapandanga huko home. Kama hii iko hapa. Ni supu, kwa supu.
Angalia juu hapo. Unaweza tembelea juu. Hakuna kutembelea juu.
Alafu hapa guys, kuna mtu amepanda mahindi hapa. Ndio hiyo mahindi. Ndio hiyo. Kuna hadi kuna mbaazi. Enyewe hii place ni supu. Kuna mbaazi. Ndio hiyo mbaazi. Kwa wenye hawajuangi mbaazi ni nini? Acha niwazumie, ni zoom kiasi. Mbaazi. Mnaiona? Anita, umeona mbaazi? We? Halafu watu wangu, ni kama hapa kuna kanyumba fulani hapo. Sijui mtu anaishingi hapo ama anafanyanga aje. But kuna kanyumba kako hapa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo nyumba. Acha ni nini.
Sijui kama unakuanga kama mimi. Mimi napenda kuchukua mikono.
Na miguu.
Mi nataka kuonyesha hii kanyumba kako hapa. Mbona akaonekani? Akaonekani vizuri. Oh, kamejificha mahali. Acheni niwaonyeshe. I think kuna mtu anaishi hapa mwenye hizi mahindi. Ah, kumbe si nyumba. Ona vile ni kadogo. Ni kadogo. Ni ya kuku. Hii inakaa ya kuku. We, lakini Anita hii place. Ai, ni supu lakini.
Na ifu. Kutwe.
Acha si twende guys. Hapa kuna manyoka kubwa kubwa. Acheni niwaonyeshe nyoka, nyoka moja ndio hiyo hapo. Nyoka kubwa. Ukitaka place ya kutembea unaweza tembelea hapa. Anita ndio huyo. Si tushatoka kwa hiyo area juu ukiangalia vijana wako hapo wamejaa. Wengi ni wezi. Wengi ni wezi. Mazee, make sure umesubscribe. Umesubscribe na usisahau na kufinya kengele. Watu wangu, tupatane tena kwa next video. Bye bye.